Turudi kwenye dawa ya 4A9.
Yes.
Dawa ya 4A9 inatibu maradhi gani na gani?
Mimi binafsi kama TR Msigwa nitalijibu kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kuthibitisha kile nilichokisema. Kama anatunisikiliza sasa hivi atakwenda kwenye YouTube yangu ataangalia, ataona, kwa sababu nilichokifanya baada ya kuwahudumia watu nilikwenda kuwatafuta ili kupata kile walichokiona baada ya kutumia dawa ya 4A9. Tena kwa zaidi ya miaka miwili mitatu, na yote nilikuwa natembea na kamera na watu tunarekodi mazungumzo yetu. Kwa hiyo hicho mtu akienda huko ataona. Lakini dhamira hasa ya mimi TR Msigwa ilikuwa ni kubadilisha matumizi au kuwa na aina mbili ya matumizi. Anayetaka kutumia ARV katika tatizo la HIV atumie, anayetaka kutumia 4A9 atumie, kwa sababu inaweza ikawa ni suluhisho kubwa, katika kupambana na tatizo hilo. Lakini unapokuwa na virusi unaweza kuwa na changamoto nyingine. Unaweza kuwa na changamoto ya sukari, unaweza kuwa na changamoto ya figo, unaweza kuwa na changamoto ya miguu kuwaka moto, unaweza kuwa na changamoto ya ganzi. Haya yanapata tija kwa sababu msingi wa 4A9 ni kuufanya mwili uendelee kuongeza mfumo wa uzalishaji wa kinga. Kinga zinapoendelea kuwa imara, tafsiri yake inakwenda kuondoa kilichovamia katika mwili. Ndio maana nasema sasa naweza kusema nimefunga tafiti yangu. Kwa hiyo ni namna gani sasa kuishawishi jamii au kuieleza jamii ili ione njia nzuri na bora zaidi ya kutatua matatizo ni kutumia dawa ya 4A9.
Okay. Kwa 4A9 inaweza kutibu sukari pia, ugonjwa wa sukari?
Inaweza.
Na virusi vya ukimwi.
Na nimeonesha. Kwenye virusi nimeenda mbali zaidi na nimeeleza vipimo, nimeeleza, ukienda kwenye YouTube nimeonesha kwa nini vipimo vinasema hivi. Kuna vitu vingi nimeonesha kwenye YouTube, nimeonesha wazungu wameeleza hivi tafiti zao na vipimo majibu yake ni hivi. Lakini tafiti ya Msigwa inasema hivi. Na ukitizama katika vile vipimo unaona kabisa Msigwa ameweza kueleza vizuri zaidi kutokana na mashine ya virusi jinsi ilivyoeleza, kutizama je ni positive au negative ilivyoeleza. Hii yote nimejaribu kuweka vizuri. Kwa hiyo na hakika asilimia zaidi ya 100 kuwa ukitumia 4A9 ukiangalia ule mzigo uliokuwa ndani ya damu wenyewe wanaita viral load utakuwa haupo.